Spice Girls ni moja ya makundi ambayo yalipata umaarufu sana katika miaka ya 90, ambapo mwaka 1996 albamu yao ya Spice ni moja ya albamu ambayo ziliweza kufanya vizuri sana kwa makundi ya wanamuziki wa kike, ambapo jumla ya nakala milioni 23 ziliweza kuuzwa duniani kote, ambapo moja ya makundi ambayo walifanya vizuri sana katika miaka ya 90 kwa wale wafuatiliaji wa muziki wa miaka ya 90 pamoja na miaka ya 2000 ya mwanzoni, moja ya makundi ambayo yaliweza kufanya vizuri sana, ambapo moja ya wanamuziki ambao walikuwa wanaunda kundi hilo la Spice Girls alikuwa ni mwanadada Victoria Beckham ambaye ni mke wa mchezaji wa zamani wa Manchester United, Real Madrid pamoja na PSG pale nchini Ufaransa. Namzungumzia David Beckham ambaye ni mmoja ya wanasoka ambao wa Uingereza wamefanya vizuri sana na ni mmoja wa wanasoka ambao wana rekodi ya kuchukua mataji 4 ya ligi katika nchi 4 tofauti. Ni Mwingereza pekee ambaye ameweza kufanya hivyo. Ya katika kipindi chako pendwa cha Football Cover pamoja na katika channel yako pendwa ya ALIVE PLUS MEDIA. Katika siku ya leo tutakuwa tunaziangalizia kapo ambazo za macelebrity wa mpira wa miguu na celebrity wengine ambao ziliweza kubamba sana kutokea naongelea miaka ya 90 hadi hivi sasa. Ya kwa kuanzia tunaanza na ya mwanasoka. Namzungumzia David Beckham pamoja na Victoria Beckham ambaye sasa Victoria Beckham na David Beckham walikutana miaka ya 90, ambapo kama wote tunajua Victoria Beckham ni moja ya wanamuziki ambao walifanya vizuri sana katika miaka ya 90, ambapo vile vile ni moja ya wanamitindo ambao wanaendelea kufanya vizuri katika pale nchini Uingereza, ambapo vile vile star David Beckham ni moja ya mastaa ambao wa Uingereza ambao walichipukia katika klabu ya Manchester United pale miaka ya 90, ambapo sasa 1999 ndo waliweza kufunga ndoa rasmi, ambapo walifunga katika jiji la Manchester pale, ambapo hadi hivi sasa ndoa ya Victoria Beckham pamoja na David Beckham amejaliwa kupata jumla ya watoto wanne, watoto ambao mmoja wa watoto ni Brooklyn ambaye ni mmoja wa watoto ambao wanacheza mpira katika klabu ya Manchester United, licha ya kwamba ni mmoja wa watoto ambao hawajafanikiwa zaidi katika suala la mpira. Kwa hiyo ni moja ya kapo ambao zilifanya vizuri sana, hasa ukizingatia umaarufu ambao Beckham walikuwa nao katika nchi ya Uingereza, vile vile umaarufu ambao walikuwa nao Victoria Beckham katika nchi ya Uingereza, kutokana na ukweli kwamba ni moja ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana hasa katika swala la mitindo, kuigiza pamoja na kutangaza katika channel mbalimbali pale nchini Uingereza katika miaka ya nyuma. Ya tukiangalia kapo nyingine ambayo maybe inafanya vizuri sana ni kapo ya macelebrity ambayo inajumuisha macelebrity mbalimbali wa mpira pamoja na vitu mbalimbali. Yes, kapo ya pili ambayo imeweza kufanya vizuri sana ya katika miaka ya karibuni, namzungumzia mchezaji Gerard Pique pamoja na Shakira. Ya, kama wote tunavyojua Gerard Pique ni moja ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika klabu ya Manchester United pamoja na klabu kama ya Barcelona, ambapo kama wote tunakumbuka katika msimu uliopita ndio msimu ambao ya tunamzungumzia Gerard Pique aliweza kustaafu katika klabu yake ya Barcelona, ambapo sasa Shakira ni mmoja wa wanamuziki ambao kutokea katika nchi ya Colombia ambao wameweza kufanya vizuri sana duniani, ambapo yes, katika mwaka 2014 nyimbo zake ambazo ziliweza kutunga ambazo ziliweza kutumika officially na FIFA kama ni nyimbo za kutumika katika kombe la dunia, ambapo walikutana katika mwaka 2010, ambapo katika mahusiano yao, yes, katika mahusiano yao ambao yalidumu katika miaka kadhaa, yes, waliweza kupata watoto wawili, ambapo mwaka jana rasmi penzi la namzungumzia Gerard Pique pamoja na Shakira liliweza kuwatamatisha rasmi, ambapo sasa hizi tunamzungumzia mchezaji ambaye amestaafu Gerard Pique ni kama ameanza mahusiano mapya na moja ya wanamitindo pale nchini Uhispania. Yes, hiyo ni moja ya kapo ambayo zilingana kubamba sana katika miaka ya karibuni. Yes, kapo nyingine ni Wesley Sneijder pamoja na Yolanthe Sneijder Cabau, ambaye sasa wengi kama tunakumbuka Wesley Sneijder ni moja ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana pale nchini Italia, hasa katika klabu ya Inter Milan. Vile vile alienda katika klabu ya Real Madrid ambapo alishindwa kufanya vizuri katika mwaka mmoja ambao alidumu katika klabu ya Real Madrid, lakini wengi sana watamkumbuka kombe la dunia mwaka 2010 ambapo Ya Uholanzi iliweza kuingia fainali na nchi ya Uhispania, ambapo Wesley Sneijder ni mmoja wa wachezaji ambao walichangia mafanikio makubwa ya Uholanzi kuweza kufika hatua ya fainali, ambapo magoli yake matano ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kupata ile tuzo ya kuwa na magoli mengi katika michuano ile ya pale iliyofanyika nchini Afrika Kusini. Yes, ambaye sasa Yolanthe ni moja ya wanadada ambaye ana uraia wa pacha wa nchini Hispania pamoja na pale nchini Uholanzi, ambapo Yolanthe sasa ni mmoja wa wanahabari ambao wanafanya vizuri sana pale nchini Uholanzi, ambaye mara kadhaa ameweza kutajwa ni moja ya mabinti warembo sana katika pale nchini Uholanzi. Ya hii moja ya kapo ambazo zimeweza kufanya vizuri, ambao mwaka 2010 ndo waliweza kufunga ndoa baada ya kombe la dunia. Yolanthe pamoja na Wesley Sneijder waliweza kufunga ndoa katika mwaka 2010. Ya kapo nyingine ya tatu, kapo ya nne maybe ni ya Kevin Prince Boateng pamoja na Melissa Santa. Wote tunakumbuka Kevin Prince Boateng mmoja wa wachezaji ambao wana uraia pacha, naye ni ana uraia wa Ghana pamoja na Ujerumani, ambapo wote tunakumbuka moja ya matukio ambayo yatamkumbusha zaidi Kevin Prince Boateng katika wapenzi wengi wa soka ni mwaka 2010 ambapo nchi ya Ghana iliweza kufanya vizuri sana na kuweza kutolewa katika hatua robo finali. Kama wote tunakumbuka dakika za mwisho katika robo finali ambapo Luis Suarez aliweza kudaka mpira na kuzuia Ghana kwenda katika hatua ya nusu finali. Yes, ukizingatia Melissa Santa ni moja ya wanahabari ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika pale nchini Italia, ambapo kama wote tunakumbuka Kevin Prince Boateng ni moja ya mafanikio ambayo ameweza kuyapata katika ngazi ya vilabu ni katika klabu ya AC Milan ya pale nchini Italia, ambapo sasa mwaka 2011 ndo waliweza kupata mtoto wa kwanza. Hapo mwaka 2016 vile vile waliweza kupata mtoto wa pili, ambapo moja ya comment ya nani Santa katika mwaka 2012 ambayo iliweza kushtua watu wengi sana katika mtandao wa ukurasa wa supersport.com ilikuwa ni kwamba Santa aliongea ni kwamba yes, kama unajua Kevin Prince Boateng mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanakumbwa sana na majeraha, ambapo Santa sasa alicomment katika ukurasa wa SuperSport kwamba Kevin Prince Boateng anapata majeraha mengi sana katika mchezo wa mpira wa miguu kutokana na ukweli kwamba wenyewe wanafanya mapenzi mara 7 hadi mara 10 kwa wiki. Hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vimesababisha Kevin Prince Boateng kupata majeraha. Ya skapo ya tano ya namzungumzia Sergio Ramos pamoja na Pilar Rubio, ambaye Sergio Ramos kama wote tunakumbuka ni mmoja wa wanasoka ambao walifanya vizuri sana katika klabu ya Real Madrid kutokea mwaka 2005 hadi 2021 ambapo aliweza kuondoka katika klabu ya Real Madrid, ambapo alikuwa ni mmoja wa manahodha ambao wamefanikiwa kupata mafanikio makubwa sana katika klabu ya Real Madrid, ambapo saizi ni mchezaji ambaye anachezea katika klabu ya Paris Saint-Germain, ambapo vile vile ni mmoja wa wanasoka ambao wamefanikiwa kupata mafanikio zaidi katika ngazi ya timu ya taifa ya Uhispania, ambapo mwaka 2008, 2012 wafanikiwa kupata Euro, ambapo 2010 vile vile wafanikiwa kupata kombe la dunia katika ambayo iliandaliwa katika nchi ya South Africa. Ambaye tunamzungumzia Rubio sasa ni moja ya wanahabari ambao wanafanya vizuri sana kwenye vipindi mbalimbali vya pale nchini Hispania, ambapo ni mmoja wa wanahabari ambao wanaripoti vipindi vya vichekesho, nazungumzia comedy pale nchini Hispania, ambapo walianza mahusiano yao katika miaka kadhaa iliyopita katika mwaka 2012 ambapo Uhispania waliweza kupata kombe la Euro katika mwaka huo, ambapo vile vile yes, tunamzungumzia pia Rubio vile vile ni mmoja wa wanawake ambao wanatajwa wenye mvuto sana katika pale nchini Hispania, ambapo mwaka 2008 na 2009 katika moja ya jarida la FHM la pale nchini Uhispania alitajwa ni mmoja wa wanawake wenye mvuto sana katika pale nchini Uhispania. Ya skapo nyingine ni tunamzungumzia Cristiano Ronaldo pamoja na Georgina Ambapo kama wote tunakumbuka, moja ya wanasoka ambao walionekana katika enzi za ujana, walionekana kama ni wanasoka ambao wanabadilisha sana wanawake, ilikuwa ni Cristiano Ronaldo ambaye aliweza kudate na watu maarufu katika miaka iliyopita, ambao pia Paris Hilton ambaye tunazungumzia ni moja ya wanadada ambao ni wanamuziki pale nchini Marekani. Nazungumzia Kim Kardashian ambaye alikuwa ni mpenzi wa zamani wa mwanamuziki wa zamani wa Marekani wa Kanye West. Vile vile nazungumzia mtu kama Irina Shayk ambaye ni mmoja na mitindo alikuwa anafanya vizuri sana katika pale nchini Urusi. Sasa Georgina ni moja ya wanawake ambao wana uraia pacha wa pale nchini Hispania pamoja na pale nchini Argentina ya Lionel Messi, mmoja wa wapinzani wa Cristiano Ronaldo, ambapo miaka kadhaa nyuma walianza mahusiano, ambapo kama unajua Cristiano Ronaldo alifanikiwa kupata mtoto wake wa kwanza, ambapo aliweza kama ni kumficha mtoto wa mama huyo ambaye Cristiano Jr ambaye ni mtoto wa kwanza Cristiano Ronaldo. Lakini hadi hivi sasa ni Cristiano Ronaldo pamoja na Georgina ni kama wana watoto watano, ambaye mtoto wa kwanza ni Cristiano Jr ambaye sio mtoto wa kuzaa wa Georgina, lakini Georgina amefanikiwa kumpatia Cristiano Ronaldo watoto wawili ambao yes, ni watoto wawili ambao ni mapacha, ambaye Cristiano Ronaldo mtoto wake pacha mwingine alifariki katika mwaka uliopita. Yes, hizo ni moja ya kapo ambao zimeonekana kubamba sana katika miaka ya karibuni. Ni kapo za macelebrity wa mpira wa miguu na macelebrity wengine hususan wanamitindo pamoja na TV personality ambao zimeweza kufanya vizuri sana. Yes, kilichobakia ni wewe kuendelea kusubscribe na kucomment na kulike katika channel yako pendwa ya Live Plus Media ili kuweza kuletea habari nyingi sana za kimichezo. Mimi naitwa Tony Benson au Enzo Benson kama ninavyojulikana. Unaweza vile vile kunipata katika mitandao yangu ya Instagram pamoja na Facebook, ambapo kule inapatikana na kuletea stori nyingi sana za kimichezo ambazo zinaweza kujiri hapa Tanzania pamoja na duniani kote.